Thawabu ya mwinjilisti, kwa lugha nyingine tuzo, zawadi kwa mwinjilisti wa vitabu. Wakati waliokombolewa wakisimama mbele za Mungu, roho zenye thamani zitaitika kwa majina yao ambayo yako pale kwa sababu ya juhudi zilizofanyika kwa niaba yao kwa uaminifu. Sikiliza vizuri sana. Kwa uaminifu, kwa uvumilivu, kusihi na kushawishi kwa dhati, ili wakimbilie kwenye ngome. Ngome ya nini? Ngome ya uzima, kanisa la Mungu, kanisa la wokovu kwa Mungu wao. Hivyo wale ambao katika ulimwengu huu walikuwa watendakazi pamoja na Mungu watapokea thawabu yao. Napendeza sana. Itakuwa ni shukurani kiasi gani kwa roho ambazo tutakutana nazo katika nyua za mbinguni wanapoelewa shauku ya upendo na huruma ambayo ilitumika katika wokovu wao. Sifa zote, heshima na utukufu vitatolewa kwa Mungu na kwa Mwana Kondoo kwa ukombozi wetu. Lakini sikiliza hii point inayomalizia, lakini haitampunguzia Mungu utukufu kuonyesha shukrani kwa vyombo alivyotumia katika wokovu wa roho zilizokuwa tayari kupotea. Mwisho wa kunukuu. Hili jambo linatia moyo sana, ya kwamba siku ile baada ya kazi hii Yesu mwenyewe atatoa shukurani. Yaani hili ni jambo linalotia moyo. Atatoa shukurani, atasema asante kwa kuwa na wewe ulikuwa mdau, ulishiriki kikamilifu, ulihusika, ulijihusisha kuhudumia roho kwa takribani roho 100 kwa uchache. Zinakisiwa ya kwamba kama kitabu hiki kitawekwa katika mahali salama, kitaangukia kama mbegu salama mahali fulani, kinaweza kikadumu kuhudumia takribani kwa uchache roho 100 kumfahamu Yesu. Jamani, mumelala. Roho 100 kama tukitaweka mahali salama, kiendelee kudumu kwa kadri Yesu, kabla Yesu hajarudi, kitamhudumia mtu fulani kuelewa upendo wa Mungu, kitamhudumia mtu fulani. Viko visa vingi vya kazi hii, na huenda tusingekuwa na muda kwa sasa kueleza, lakini njia hii ambayo Mungu ameiweka itaendelea kuwa imara na itaendelea kufanya kazi hata wakati ule ambapo sasa injili itakuwa imefungwa, milango ya injili imefungwa, ya mikutano ya hadhara na kila kitu kimefungwa. Hivi vitabu vilivyowekwa kwa uaminifu vitaendelea kuwaongoza wanaume na wanawake kumpokea Yesu mpaka Yesu atakapokuja. Na mchana wa leo tunachokwenda kufanya, marafiki zangu, ni kuweka mbegu mahali mahali, nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, kwa kadiri kitakavyopokelewa. Mungu mwenyewe atakinyeshea mvua ya Roho Mtakatifu na kitafanya kumwongoza mtu fulani. Unaweza ukaona au usione wakati fulani, ila tu kwa mujibu wa dondoo, Yesu atakapokuja, kila roho ambayo ulishiriki kupeleka kitabu kaweka pale, itakuja mbele yako, itakuja nyuma yako. Maana Mungu hafanyi kosa. Mungu anarekodi kila huduma ya huruma iliyofanywa kupitia jina lake, iko recorded na itatokea atakapokuja. Natamani siku ile, natamani siku ile Yesu anisaidie, Yesu akusaidie uweze kuwa mwaminifu. Nenda ujihusishe na Mungu atakubariki. Karibuni wazee wangu, njoni tusimame hapa mchana wa leo. Na kama kuna kiongozi mwingine wa kanisa, wazee walioko huko, njoni hapa kwa uwakilishi, tushike vitabu hivi hapa kwa niaba ya kanisa tunapotenga wakfu program ya mchana wa leo. Mungu wetu, kamati ile ya inayoshughulika ya public ya uchapishaji ya uinjilisti wa vitabu ndani ya kanisa, njoni wote tushirikiane kwa uwakilishi tunapokuwa tunaweka wakfu vitabu hivi. Kiukweli kitabu tayari kimewekwa wakfu, kimeandikwa kwa uvuvio, kiko tayari kwa ajili ya kufanya kazi yake. Lakini mchana wa leo kiukweli kinachofanyika ni sisi waumini wenyewe kujiweka wakfu. Nirudie maneno machache niliyoyasema. Hebu katika mchana wa leo jiweke wakfu wewe mwenyewe, kwamba Mungu aendelee kukutumia.
Mungu aendelee kukufanya kuwa balozi wake siku zote za maisha yako. Na wewe siku zote mahali popote ulipo jitambue ya kwamba wewe ni balozi. Na leo utafanya leo, lakini iwe ni siku zote za maisha yako, katika maisha yako. Tunapoenda kufanya huduma hii, ninaomba niwaombe tusimame wote. Tusimame wote. Naomba kiongozi tuongoze kwa mabeti mawili tu ya wimbo namba 55 sasa. Mabeti mawili tu, nitashangilia wenye mavuno wakati tunapokwenda kujiweka wakfu na kwenda. Na naomba wimbo huu tukumbushe ya kwamba pamoja na ule ambao tumeuimba wa kwanza, ya kwamba nyota zitang'aa kwa wale watakaotumika. Nyota zitang'aa siku zote milele na milele. Lakini pia watakaoshangiliwa na malaika wa mbinguni na Yesu mwenyewe ni wale watakaoshiriki katika maisha yao kwa kazi hii. Mchana wa leo baada ya kujiweka wakfu, nashukuru ya kwamba mpaka na watoto wetu wanashirikishwa katika kazi hii. Mtapokea kitabu, mtapokea vitabu kadhaa. Naomba nipendekeze ya kwamba kama unaweza, kama huna changamoto yoyote, unaweza ukaandika namba yako ya simu ndani ya kitabu hiki. Hata ukiweza unaweza ukaandika hata jina lako, hakuna shida. Ila kitoe zawadi, na utakapokwenda kwa yule utakayempatia, mtie moyo kupokea, mtie moyo kwamba umeandika namba yako hapo. Ikiwa atahitaji hata nakala nyingine siku nyingine, bado anaweza kukuita na ukaendelea kumhudumia. Mfanye hivyo kwa imani na Mungu atabariki huduma yako mchana wa leo. Wimbo namba 55, tuimbe mabeti mawili tu, na kiongozi sijui kama yupo, alafu tutaomba kwa pamoja tunapojiweka wakfu kwa kazi.
Twapanda mapema,
Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku ya kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno. Twapanda mabwana mbegu kila siku, tujapoona taabu na huzuni, tuishaposhinda atatupokea, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno. Bwana asifiwe sana. Nikuite, je, uko tayari kwenda? Kama uko tayari kwenda, unasema Yesu, niko tayari. Nyosha mkono wako, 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 nyosha mkono wako. Unaweza ukanyosha na endelea kutulia mkono wako kwa ufupi tu napowakilisha ombi hili mbele za Bwana. Tufumbe macho tuombe. Baba mwema, Mungu wetu mkuu, muumbaji na mwokozi wetu Yesu Kristo, asante kwa mpango wako wa wokovu. Asante kutuita ili tuokolewe. Asante kwanza kutuhesabia haki kwa imani kupitia kwa damu yako mwenyewe.
Asante kuandika majina yetu katika kitabu chako cha uzima. Lakini Baba, kwa kuwa tumetambua ya kwamba sisi umetupendelea kukufahamu, lakini wapo ndugu zetu, kaka zetu, majirani zetu, watumishi wenzetu, mahali mahali hawajawa na ufahamu huu ambao umetupatia wa jina lako. Mchana wa leo tumejitoa katika kanisa la Mikocheni kuungana na makanisa yako yote ulimwenguni, maana hii programu ni ya ulimwengu mzima wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kwenda kwa majirani, kwenda kwa ndugu zetu kila mahali. Ujumbe wa matumaini uko mikononi mwetu, pendo lisilo kifani, pendo la pekee, ujumbe wa jipatia amani moyoni. Amani inahitajika kila mahali. Ujumbe wa kueleza habari ya pambano tulilo nalo katika ulimwengu huu, viko mikononi mwetu vitabu hivi sasa, lakini havina miguu. Angalia watoto wako wako tayari sasa kuvipeleka mchana wa leo. Bariki kila mguu, bariki kila mkono utakaonyooshwa, bariki kila mdomo utakaopokea kwa sauti. Baba, bariki kila nyumba watakayokanyaga, kila mahali nyumba watakazozifikia, amani itangulie, malaika zako watangulie. Baba, tunajiweka wakfu mchana wa leo. Bariki kila roho itakayopokea kitabu hiki ilifahamu jina lako, na zaidi ya yote ikapokea wokovu wako. Baba, tunaomba tukiamini ya kwamba umepokea kujitoa kwetu. Nenda nasi mchana wa leo tukashuhudia matendo yako. Tunaomba na kuamini kupitia jina lako tukufu, jina lake Yesu Kristo, amen. Mungu atubariki. Tunakaribisha kamati sasa ituongoze namna ya kwenda kwenye zoezi.